Sodakta, mtazamaji, tangu jadi mwanamke wa Kiafrika amejulikana kwamba ako na sifa za kujistiri, kujijenga na vilevile kuijenga heshima yake na hadhi, akisubiri mume wa kumfaa amtambue na kumpenda jinsi alivyo.
Ila mambo yanazidi kubadilika kila kuchao, kwani kizazi cha sasa kinaamini kuwa biashara haifichwi na kiuzacho hudaiwa.
Wengi wamejiweka katika hali inayofananishwa na kujiuza, iwe ni mitandaoni ama hata katika hali halisi maishani.
Na hii leo basi, mtazamaji, kwenye Gumzo la Sato katika sehemu yetu ya pili tunakuletea mdahalo wanavyofaa kujiandaa wanadada ili wapate mume wa kuwaoa.
Kwa maombi ya mashabiki wengi mitandaoni na katika moja kwa moja, tumemleta tena bibi nyanya ajuza Bikizee Pauline Waithera ambaye alifiwa na mume wake miaka mingi iliyopita, ila sasa anasema yuko tayari kuolewa katika umri wa miaka 70. Kunani?
Naam, vile vile basi mtazamaji, pia tuko naye mwanamuziki Justina Syokau yupo ndani, anasema sifa za mume wa kumuoa bado hajaziona.
Kama kawaida, Kadzo Ndundi atatoa mipasho yake na ushauri bomba ndani ya Gumzo.
Na pia wewe zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii, kwani tumekuuliza mwanamke anafaa kujiweka vipi ili kuwavutia wanaume wa kumuoa.
Naam, bila shaka.
Wewe kama mwanaume unatarajia kuona nini kwa mwanamke?
Ndo swali hilo ambalo twakuuliza, je, mwanamke anafaa kujiweka vipi ili kumvutia mume wa kumwoa bila kuonekana na jinadi? Sema nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, alama ya reli ni Gumzo la Sato.
La Sato. Haya basi mtazamaji, karibu tuangazie yote ambayo yanaendelea ndani ya Gumzo la Sato, lakini kwanza kuna zile kauli alizotoa nani?
Nyanya Bikizee Ajuza Pauline Waithera, hebu tumsikize.
Waithera.
Wanafaa mavazi ya haibu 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 haibu. Hata wakienda kwa barabara wanatongoza wa mabwana ya wenyewe kwa yale mavazi wanafaa. Hata mbele ya baba yake iko na aibu sana, anaonyesha babake mapacha. Je, babake ni mimi ataangalia ama ni mtoto yake? Anastahili kuvaa nguo yenye inamvalisha vizuri na mwenye sana vizuri, hata akitembea kwa barabara. Lakini akiwa kwa barabara, hata kwa nyumba, mimi mama nashindwa na kupika, nashindwa na kuongea na babake akiwa hapo. Babake haniangalii, anaangalia mtoto wake vile anafaa. Anapendezwa na babake kuniliko. Hiyo ni tabia gani wasichana wetu? Wacheni kufanya hiyo tabia.
Huyu nyanya anahitaji kengele nyingine. Tumpe tusimpe?
Huyu nyanya mimi namuona ako na wivu.
Hana wivu, hana wivu.
Ako na wivu. Anao.
Manake yuasema itakuwaje wewe kama binti uvae hali ya kwamba babako anakutamani wewe badala ya kumtamani mamako?
Naam. Lakini mbona yeye kama mama asivae?
Atavaa afanane na binti,
Lakini ndio karne ya sasa, Lofty.
lakini yeye si wa sasa.
Karne ya kitambo mlikuwa mwavaa hayo magwanda. Siku hizi mtoto mdogo hawezi mvalisha magwanda jamani.
Lakini Frida, nyinyi mabinti ndo mnalalamika kwamba sasa hizi sisi vijana barobaro mashababu tunaendea akina mama.
Naam.
Ni kitu gani kinafanya sisi tuache nyinyi tuendee akina Bikazo?
Hamwendei akina mama kwa sababu ya mavazi, mnaendea akina mama kwa sababu nyinyi wanaume wa siku hizi mmekuwa wazembe na mnajua kwamba hawa akina mama waliko kule nje wako na mihela, wamejitengeneza, watawaweka. Na ndio maana hata Justina Syokau mwenyewe alikataa akasema, mimi niko na pesa za kumweka kijana lakini simweki yoyote, atakayekuja aje na hela.
Naam. Wacha nikwambie Frida, sababu moja ya sisi kwa nini tunaendea wamama tunaacha vidosho ni jinsi wanavyovaa, alivyosema yule nyanya, wanavyojiweka.
Uongo, kwa sababu
Unatembea na mtu ya kuaibisha mitaani bana, hamna heshima.
si mama na kuaibisha Lofty. Kuna nguo ambazo ni fupi lakini si eti zina aibu. Lakini huu nyanya amejumuisha hizo nguo zote.
Kifupi kifupi, hakuna kifupi kisicho na aibu.
Lakini kifupi pia chapendeza.
Chapendeza wapi?
Hata hao kina mama ambao mnaenda mnazidi kuwa nao, nyinyi mkifika nyumbani pia mnawalazimisha wavae hivyo vitu vifupi fupi.
Nyumbani ni sawa, manake vya ndani ni vya ndani, na ndio maana hata mbuzi mwenyewe yuko na miguu
Semeni hamna hela.
Semeni hamna hela, mmekuwa wazembe.
Ako na utumbo, ako na mkia. Mbuzi unaanza kumla nje kwanza, unakata mguu, unakata mkono, matumbo.
Mumekuwa wazembe. Nyanya, nyanya wasemaje?
Nyanya, karibu sana Bikazo kwenye
Lakini hamtaki kujukumika.
Bikazo, kauli ya nyanya Waithera unaionaje?
Mimi nilikuwa nafurahia, maanake nilikuwa najua kwa mwanalazimu kumeingia mlevi. Hapana, mmenyamaza.
Disco limeingia Masai, halichezeki. Naam, karibu sana Bikazo.
Unajua samaki hukunjwa angali mbichi, na watoto tunawazaa sisi wenyewe. Mtoto kujua mavazi, mimi mzazi nimempa ruhusa ajue, kwa sababu kama sitataka avae kitu kama kile, sitamkaripia ninavyo nitakavyomwambia. Sijakataa, haya ni mavazi wanadamu wanavaa, lakini mwanangu, mavazi haya yanavaliwa kwa sababu ya mtu akivaa hivi, kama hivi akivaa anaitwa daktari, akivaa hivi anaitwa mkulima. Sasa mwanangu, ukivaa hivi kuna jina utapewa, majina ambayo hayana heshima siku zote, kwa sababu aliye
Jina gani hili? Kiruka njia.
kukosa kuumbwa, sijui nini, kizaazaa nini cha usiku.
Mwenda usiku.
Lakini kama umevaa mavazi anayajua basi tu, unajua.
Haya majina hivi Frida hayajui?
Na pia mimi si ati kwamba si ati simuungi mkono, lakini kuna kwengine ninamuunga kwa kurekebisha.
Angalia vile anavyokuangalia. Unamuunga mkono kwa kilicho kibaya. Naam.
Sijui kama unanielewa, kama alivyosema, na ni kweli wanaume wengi saa hii wamekuwa vibenten, kufanya kazi kwao Bora alishwe, avalishwe, aweka kijakazi, malipo ya kitandani, ako sawa.
Kazi yake ni TikTok na Instagram na Facebook, kuangalia mitindo ya sasa.
Lakini hakuna kazi ndogo wala kazi kubwa katika mahusiano ama katika ndoa. Na ndio maana swali ambalo twaliuliza leo, pengine Bikazo tuanze hapo, mwanamke anafaa kujiandaa vipi ili ampate mume wa kumwoa?
Mwanamke kujiweka ni heshima babu. Mwanamke hajiandae, anajiandaa saa ile ako sasa amepata mume wa kuolewa. Sasa yeye anajiandaa kwa sababu anajua mimi sasa naondokea usichana huu, naingia kwa daraja la kuitwa mke wa mtu, kisha baadaye Mwenyezi Mungu akinijalia nitaitwa mama. Unaelewa?
Naam.
Sasa nikiwa najiweka mimi kama msichana, naangaliwa heshima. Unajua sisi zama za kina babu na sisi zilikuwa za heshima sana.
Naam.
Sisi tulikuwa ni babu, si nyanya wa kwenu boma atatoa wewe ulivyo. Ulikuwa tuseme tunafanyiwa marking na majirani. Mtoto wa fulani ana heshima, mtoto wa fulani ana tabia nzuri.
Naam. Natamani hizo enzi zingerudi jameni.
Unaona?
Mimi
Si ati kwamba haziko hizo enzi, lakini watu wameenda na karne.
Mimi Frida, mimi
Hawana tena yale mambo ya kina babu wanasema.
Lakini mbona mnanyoshea kidole ni kama mnangoja hizo enzi kwa sababu ya mwanamke? Mbona mwanaume pia? Mwanaume wa siku hizi hayuko tena Lofty.
leo ni siku ya wanawake.
Lakini umeuliza swali zuri, mwanamke afanye nini ndo apate mume? Hata huyu mume pia lazima awajibike.
Tutamwandalia siku yake hiyo mume, tuje
Lazima pia tumzungumzie
Lakini
tumjadili.
leo.
unajua nini?
Leo siku ya wanawake.
Lakini unajua nini Lofty?
Zote tazungumza. Wajitetea.
Palipo na mwanamke anayetaka kuolewa, basi pana mume anayetaka kumuoa.
Hapa ehe. Yes.
Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Sasa huyu mwanamke kama anajiweka kwa heshima, manake anajua kuna umri wa mwaka mmoja mpaka 10 Lofty.
Ni wa nini huo?
Kuna umri wa huu mwaka mmoja mpaka wa miaka 10 ni wa kitoto.
Mwaka 10.
Miaka 10 mpaka 20 kubalehe, kupanda na kuheshimika kwenda juu. Unanielewa? Sasa alivyoishi kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 10 ni tofauti na kama vile anavyoingia
Haya,
Haya, mpigeni
sasa.
mtazamaji wetu na Bikazo, tunaomba kutatiza matangazo maalum.
nderemo.
Kwa sababu ya
Wewe Malkia amejaa ajabu.
Bibi harusi mtarajiwa. Pole, nakupatia mkono mbaya. Nilikuwa ninashikilia kalamu.
Madam 2020 mwenyewe.
Ehe. Sasa hawa ndio wazuri ama hawa ndio kina nani? Wa karne ya sasa.
Iwawe wazuri wawe wabaya, hawa ndio wako. Yaani sisi hawa ndio wako.
Sisi ndio tuko. Amesemaje huyu?
Au hao ndio wako. Na sasa hivi amesema enzi za kina babu, amesema enzi za kina babu zirudi.
Amesema hawataki hawa.
Saa hii babu ameingia huyu, ushahangaika. Nilikwambia wewe una mashetani ya nini? Ana maruhani ya kupanda kushuka, umeamini sasa?
Ya vingi vimbele. Si hivyo. Unajua, nimesema kwamba wanapojibadilisha hawa wasichana kuchukua mtindo ambao sio, basi tutaendea wale ambao wamepevuka, wamekomaa.
Sasa hebu mwangalie Jasina kutoka juu mpaka chini. Huyu amejibadilisha.
Kutoka juu mpaka chini.
Nimejua tu atasimama. Nimejua tu.
Sinema.
Nimekwambia leo hapa, nimekwambia leo hapa kwa mwendawazimu kumeingia mlevi.
Ndugu, ndugu.
Sasa hatutaonana.
Sasa tuseme, je, ulikuwa unaniuliza nimwangalie Justina, nishamwangalia.
Aha.
Ehe. Sasa huyu utapeleka mahari ama hupeleki?
Hana wasiwasi, Justina amejistiri. Alivyovaa amejistiri.
Justina
Naam, manake kila pahali kuna nguo imegusa mwili.
Nimefunika mpaka miguu.
Naam.
Ah.
Angalia buti lenyewe, buti kali lile.
anajua kupasua kuni na shoka.
Na hizi buti.
Huyu hajui kupasua kuni huyu.
Unajua? Unajua?
Najua kufanya kila kitu, lakini mimi
Na unajua kupepea moto na mdomo.
saa hizi muda huu siwezi olewa saa hizi nikapepee. Nitaandika watu wapepee moto.
Asante sana. Nipe mkono Justina.
Kwa sababu ni karne mpya. Hii ni karne mpya mami.
Sasa ujue mimi Lofty wanishangaza.
Sasa ngoja wewe na wewe pia watatiza we babu.
Na kushangaza na nini? Kwa nini? Kwa nini natatiza?
Wewe kwa sababu naona utawabeba lori nzima, kila utakayemuona ndiye.
Ni kwa sababu
Ni nini imemconfuse?
wacha kwanzo
Amesema wakubaliana na Frida, mimi sikubaliana naye, lakini nakubaliana naye kwa kumpika. Wakubaliana naye akataka kunimeza hapa.
Aha.
Haya, kuja wewe kizaizai, ugonjwa wa moyo, ashabadilika tayari, ashakuamini wewe.
Amependa, amependa.
Piga kengele.
Wacha kidogo Justina, kabla tuende pumzikoni, twauliza mwanamke anafaa kujiandaa vipi ili ampate mume wa kumuoa? Kama wewe umekuwa ukijiandaa tangu mwaka wa 2022, 2020 ukajiandaa, 2021 ukajiandaa, 2022, hivi wanaume hawakuoni?
Akajiandaa.
Cha kwanza unapaswa kujiandaa kimawazo ya kwamba unahitaji mtu. Cha pili unahitaji kujiandaa kimapenzi, ki feelings, kwa sababu lazima uset feelings ya kwamba you need somebody ili umfeel pia.
Naam.
Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mtu umetaka kuolewa, lakini ukiunguzwa na mtu mwenye anakutaka au una repel. So ni vizuri sana uwe tayari kwa kila side. Pia kitu kingine naweza sema ya kwamba mwanadada anapaswa kuwa tayari ni kuoga. Kwa sababu saa hizi tuko katika generation ya kwamba watu wanaona TV, kuna digital ambayo imeexpose wanaume.
Usafi.
Naam.
Wanataka mwanamke msafi, mwanamke ambaye ako healthy fit, and also mwanamke kama uendi gym, tengeneza mwili.
Shikilia hapo kwa kuoga, kwa sababu kuoga kwako mimi sikuelewi. Siku hizi watu wanasema ni kuoga na kurudi soko, sijui ni kuoga kwa aina gani, kama ni sabuni ama ni kwenda
Aha.
Kwani kuoga kuko mara ngapi?
kuoga na mikorogo. Kuoga ni kwingi Lofty, lakini shikilia hapo jamani. Mtazamaji, mapumziko mafupi, zungumza nasi, tunarudi na mengi. Justina yupo ndani, mumesema tumlete, ndio huyu.
Nyanya hayupo.
Niko hapa.
Tujue kama atatoka na
Na nyanya
Na nyanya
mume au la.
hajafika.
Na nyanya hajafika. Nyanya sio nyanya.
naona.
Usiondoke mtazamaji.
Msichana ambaye ako tayari kuoleka anafaa kuwe msichana ambaye yani kwa hali ya mavazi ikuwe ile mavazi ambayo ni ya heshima.
Akiwa amekaa mahali, mwanaume akienda kumwongelesha, mambo anatamka kwake kuongelesha yeye, inafaa akitoa maneno yenye huyu mwanaume pia ataona kweli huyu msichana, hata kama hatuko na yeye sahi, lakini ni mtu nikikaa na yeye ni mtu anaweza kuwa bibi mzuri.
Kama sisi vijana wa kisasa tunaangalia urembo, uzuri wa mwanamke pia muhimu. Juu ndoa ama mwanamke ndani ya nyumba ni pambo.
Wasichana ambao wenye wanafanya kwa filabu, mavazi yao ndio inafanya mtu ukikutana naye unajua tu msichana ni mtu labda kwa bar, lakini akibadilisha mavazi akiwa yenye wanavaanga, akivaa tu mavazi mazuri, ukikutana naye unaweza mheshimu ukaona kwamba huyu si msichana mwenye ametoka kwa kilabu, ni msichana labda hajaoleka.
Uzuri inategemea. Kwangu mimi uzuri wake labda niliyaona macho ya yule binti ama yule mwanamke nilimuoa, yalikuwa alinipenda macho. Kuna wale wanapenda makalio, kuna wale wanapenda ukubwa wa miguu. Ndugu zetu wa Western wanaangalia miguu, lakini sisi tunaangalia uzuri, maumbile kutoka kwenye uso, mwili mzima kufika chini. Juu mfano mtu mwembamba kama mimi siwezi kwenda mtongoza mwanamke ambaye ana kilo 100.
Kichukua mwanamke afike kwa nyumba tena akuwe ni redio, hapo sasa hakutakuwa na ndoa. Lazima akuwe na ile maneno anapima kuongea, asiongee sana.
Huyu wa mwisho huyu nampigia kengele huyu.
Huu wa redio.
Kengele yenyewe pia nao ni kama yakataa. Karibu tena.
Lakini kuna ule mwingine amekuangusha.
Yupi?
Amesema kwamba yeye ni kama sindano, hawezi enda akatafuta baluni.
Na hajui kwamba
Ehe, mpatie hiyo methali.
sitasema.
Lakini jamani, ndo mdahalo wetu siku ya leo mtazamaji, karibu iwapo ndo sasa unajiunga nasi. Mdahalo ni mwanamke anafaa kujiandaa vipi ili ampate mume wa kumwoa. Zungumza nasi mitandaoni, tutakuwa tunasema nawe. Tulikuwa tunamtarajia mama Pauline Waithera ambaye alikuwa hapa wiki iliyopita akasema anatafuta mke, leo hayupo Bikazo.
Mume
Ni kama ameshindwa, anatafuta mume, kunradhi, ameshindwa kufika naambua kwa sababu zisizoweza kuepukika.
Anaweza kuwa labda alipata mwanaume sahii wenyewe wako honeymoon.
Kwani hapa gumzo ndo soko?
Atajuaje? Kwa sababu kila mtu hapa, kila mtu yatazama.
Ehe. Naam.
Sasa kuna mtu alimuona ule nyanya, unajua alikuwa amedunga kudunga 73.
alikuwa wa 70 what? 73 years alipata. My dreams are valid.
Aya, na ndio maana pia tuko na Justina Syokau ambaye yuko hapa pia naye. Justina, leo tuseme watafuta ama bado wajiandaa?
Bado natafuta kwa sababu ni vizuri kutafuta.
Naam.
Saa hizi akili yangu imefunguka, si kama kitambo wakati niliolewa mara ya kwanza.
Naam.
Saa hizi kuna kile natafuta kwa mwanaume.
Mhm.
Sitafuti tu mwanaume mwenye kusimama tu.
Naam.
Natafuta mwanaume mwenye hela, mwanaume mwenye anaweza zaa na kulea, kwa sababu kuna wale hata ako na hela lakini ni selfish.
Naam.
So niko katika kinyang'anyiro cha kuangalia sana. Pia sitafuti mwanaume wa sura.
Yaani
Nataka pia mwanaume ambaye anaenda gym.
umeingia kinyang'anyironi sasa hii.
Mwanaume anaenda gym, mwili uko sawa, kwa sababu sipendi mwanaume anakaa vibaya.
Ehe.
Napenda kitambi kikuwa kubwa, sasa kazi ya kitandani haitakuwa sawa.
Kukaa vibaya ndo nini?
Lakini wanasema ni afadhali kitambi kuliko vidonda vya tumbo.
Mimi sikatai kuwa na mwanaume ambaye ako na kitambi, lakini nitampeleka gym.
Ehe.
Akikuja ni sawa.
Lakini sasa wewe unajiandaa vipi?
Naam, naam.
Ehe.
Mi najiandaa kwa sababu saizi kama saizi mnajua kwamba ninataka kwenda kufanya liposuction.
Hiyo hatujui.
Hatujui.
Amjui. Nataka kukata mafuta ya tumbo.
Naam.
Ehe.
Mafuta ya tumbo, hii waistline yangu na feel, sijui nisimame uone.
Usisimame.
Yani waistline yangu nataka nitolewe mafuta kwa waistline
Wanaona tu.
Ehe.
iwekwe
Kwa sehemu,
kwa
Makalio.
kwa nyonga.
makalio.
Ehe.
Ili niweze kuwa na ile shape mzuri nataka.
Ehe.
Muonekano wangu nataka ukue tofauti. Nimekuwa nikifanya gym, ukiniangalia niko tofauti na vile nilikuwa.
Ni kweli.
So nime lose a lot of weight, lakini bado na feel aka katumbo sitaki kukaona kwa sababu nataka nikivaa nguo ina snatch, ina snatch mwili.
Ehe. Sasa we unaona kwamba hiyo kutoa mafuta kuweka nini nini huko ndio kutaleta watu, kwa sababu Justina uko sawa tayari.
Kitu cha kwanza si kilete mtu.
Ehe.
Kwanza mimi self esteem yangu, na pia mimi mwenyewe ni feel what I want to see in Justina. Kwanza mimi nataka kuchongwa, yani unajua renovation.
Mwelekezi wangu anasema
Mgongo itolewe hizo mafuta yaekwe mahali moja.
Sasa
Ni ukweli Mungu amenibariki, Mungu amenibariki kule nyuma, nimebarikiwa.
Justina lakini
Lakini bado na feel nataka kukaa Kardashian. Unaona Kim Kardashian? Yani
Sasa nyanya, si hizi ndio pressure za mitandao?
mi nataka si pressure yoyote.
Yaani tuseme unataka kufanana na Vera Sidika.
Vera Sidika, mzigo wake, Vera aga yake ni kubwa sana.
Eh.
Ile ni mzigo, sitaweza kubeba kila siku kwa sababu mimi ni msanii, nikitingisha kwa stage
Kurukaruka.
Itaanguka, itaanguka, subhanallah.
itakuwa itaanguka, itakuwa uzito sana.
Naam.
So nataka tu kuongeza kidogo ili yani nikae bora zaidi.
Naam, kwa hivyo kuna maandalizi mara ngapi ya mtu kutaka kuolewa? Maanake wewe umezungumzia maandalizi ya mwili.
Mwanamke anapaswa kuwa muonekano wake ni muhimu. Kitu cha kwanza language, the way you speak, kwa sababu kama mimi nina base, we unajua mi naongeanga kama jamaa.
Mwelekezi wangu anasema sasa hivi umeanza kuweng, ni kama umeanza kuandaa pia maongezi yako.
Sasa siku hizi natafuta kuongea kama mwanamke kwa sababu nimekuwa husband and wife kwa nyumba, so nakuanga ati nasema nini? Ati kitunguu imeisha.
So sasa hii umeanza kubadilisha sauti.
So I have to work on my voice for me to be like, oh my God, baby, what have you said? Yeah. So I have to work on my voice.
So you are almost there.
Because unajua kuna vile feeling inakuja, kuna ile vibe inakuja wakati unaongelesha mwanaume wako umenyenyekea.
Naam.
Wakati mi naongea na wanaume wanasema mi niko na commanding voice.
Aha.
Unajua voice yangu ni ya kupreach.
Naam.
So sijui kitu kingine apart from kupreach na kanisa kuimbisha. So saa hizi lazima ni train ile voice yangu ukute ninaweza kuwa sexy kidogo, voice ikuwe sexy. Kwa sababu voice wakati iko sexy inakamata masikio ya mtu, inakamata akili za mtu. Hata unakuta tendo la ndoa si Ngumu kupatikana.
Anatulia yani. Haya, hapo hapo. Haya.
Ai.
Bikazo, huna usemi.
Hii ni kazi.
Asi ati sina usemi, manake asi ati amezungumzia, ngoja nikwambie ukweli, anajichanganya.
Amezungumzia maandalizi ya aina mbili. Aha.
Manake haeleweki.
Ah.
Eh? Si yeye
Ni generation yenye
Haya, ngoja
sasa
tuko saizi.
tumsikize. Ngoja tumsikize.
na huko ndo tunafanya makosa nako. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umesema umeokoka, unaimba na Mungu anajua kabisa alituumba na akatuumba vizuri sana.
Nimeokoka.
Na alikuwa na sababu kwa nini alituumba hivyo. Na akajua kabisa kila anaenda duniani hatakosa wake, hata kama kuna giza, hata kama kuna mwanga.
Aha.
Sasa mimi kama kielelezo chema ndo na mimi nipate wangu. Unaona? Siwezi anza kusema naenda kupunguzwa huku niongezwe huku. Kuna mwanamume ambaye hata hataki viongezwe wala vipunguzwe. Hivyo hivyo.
Anakupenda jinsi ulivyo.
Na ndio maana mpaka wenda wazimu wanazaa na vipofu wasiona wana wao.
Na je, Bikazo, ukipata mwanaume ambaye anasema mimi nakupenda lakini nataka uwe hivi, unaweza enda tengenezwa?
Siwezi.
Kwa nini na ushampenda pia wewe?
Siwezi, ni kamera gani niangalie? Siwezi.
Mwanaume si Mungu.
Kuna kitu moja mama.
Mimi am fearful and wonderful made.
Ehe.
Mwanamume si Mungu wangu mimi. Na sijafa mimi, sijaumbika. Kwa sababu tulizaliwa vizuri na wengine wamepata ajali, wameumbika ndivyo sivyo.
Mhm.
Sasa mimi niking'ang'ana kujitengeneza, naye Mungu akisema nilikuwa nataka bado nikutengeneze.
Kwa
Ama
Nikuulize mama.
sababu
Naam.
ujitengeneze,
tulikuwa na nani hapa,
Nikuulize mama.
Haya muulize.
tulikuwa na
Unaendanga kung'oa meno yakiwa mabaya, wakati jino linakuuma, linasumbua, limevunjika, unaendanga kung'oa?
lakini Justina we haumwi.
Linauma, linauma Justina.
Siumwi, naumwa na
Wewe
Wacha mjibu, labda ako na hoja.
utumbo, naumwa na mafuta.
ngoja nikwambie, jino kama linauma,
Mimi nataka niwaeleze kitu moja.
Eh.
manake kuna jino la tundu na jino la kuuma limeoza.
I'm beautifully and wonderfully
Ehe.
Si mimi sijakwambia unionyeshe meno, hao yako hayafiki yangu bwana.
made in the
Yangu naturali na mwanya mbele.
Hey!
Unasikia? Sina shida na hapo. Ati naumwa na meno naenda ng'olewa.
Mom, wacha nikueleze.
Ehe, ngoja endelea na hizo hoja.
Nikueleze kitu kingine, watu wangu wa nguvu.
Ehe. Naam.
Wacheni niwaambie.
Naam.
Kubadilisha maumbile.
Basi utabadilisha kila kitu.
Wacha nikueleze kitu moja.
Angoja kidogo Bikazo.
Saa hizi kila mtu unyoa. Kuna nywele tunanyoa, una understand?
Huko kwengine baki hapa hapa kwa mwili.
Kuna meno tunanyoa. Kuna meno tunang'oa yakiharibika.
Naam.
Kuna wakati unaona meno yako hayajaenda line, unaenda unawekwa
Unaweka braces.
Unaenda braces.
braces. Unaelewa?
Ehe.
Mbona mimi msiniruhusu nitengeneze mahali naona pananiharibia?
Pameharibika.
Kwa sababu si kwa sababu ya mwanaume peke yake.
Maana hukuzaliwa hivyo, ulikuwa baadaye ukaongezeka baadaye.
Mimi nilikuwa mzuri, nilikuwa na waistline ndogo. Na kwa sababu ya kuzaa kuna ile baby fat. Baby fat inakuja ukishazaa.
Naam.
Unapata ile mafuta. Mimi nina mtoto, ni kweli.
Naam.
Lakini mimi hata kama niko na mtoto na feel kaa 16 years.
Ehe.
Yaani na feel young sana.
Nyanya urongo, urongo.
Na feel young.
Nyanya urongo.
Na feel hata saizi na feel feelings zimerudi.
Urongo, nyanya urongo, chonde, chonde, nyanya umezeeka. Nakubaliana na mimi umezeeka nyanya. Sasa mzee mwenzako aje msaidiane. Ati natoa mafuta niweke huku nifanyeje?
Usiondoke, twarudi baada ya haya, tunaendelea.
Uongo nyanya, urongo.
Usiende mbali mtazamaji. Bala.
Ehe, tumerudi tena jamani, lakini sasa hapa ni mitandaoni, ndani ya Gumzo la Sato.
Aya. Wapi? Naam.
Watu wengi wameshangazwa na Justina Syokau, wanasema kila mwaka ako na ajenda.
Ehe.
Sasa hii ni ajenda ya 2023, hata si ya 2022.
Naam.
Na anasema leo Justina amepata dawa yake.
Dawa yake ni
Nyanya shikilia hapo hapo. Huyu ni Melina Nekesa.
Bikazo. Ehe.
Mwingine amesema ako wapi hapa? Amesema jamani, mimi mtafutieni nyanya ile soda kubwa. Napenda vile anamweka Justina Syokau katika mahali pake.
Mhm.
Mwingine akasema jamani Justina, ulitoa tint, sasa unataka kuongeza kwingine, alafu utarudi uanze kulia mbele yetu.
Ehe.
Oh my God.
He, he. He.
Haya, pia kuna bwana hapa anaitwa Jibena Bernard Maina wa King Biz Incorporated anasema We jamani, show imewaka, mmeita Justina baada ya chairman kuamkia kiti usiku wa jana, siku imewaka moto.
Chairman yako.
Nasikia chairman alikuja kuachilia 100,000.
Ehe.
Na kuna wakati chairman wanamaanisha ringtone alikuwa yuakutaka na wewe, ama wewe ndio ulikuwa unamtaka?
Ehe. Yeye alikuwa ananitaka, pia nilikuwa namtaka.
Ehe.
Si wote tulikuwa tunacrushiana.
Mlikuwa mnatakana.
Tulikuwa tunatakana.
Ehe.
Yeye akasema yeye ni Mkisii Mluya.
Naam.
So nijipange sawa sawa, nikaona we mtoto wa watu sitaki kuharibiwa.
Kwa hivyo
Ama tuseme kwa sababu huyu chairman pia amekuwa na mihela mihela, tuseme huyu chairman ndo anakufanya wewe utake kufanya hivi vituko vya
naam.
Hapana.
kutoa sijui mafuta.
Ah, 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 ah.
Ehe.
Ringtone hapana. Chairman Ringtone hapana. Si Ringtone anafanya nitake kutoa mafuta.
Ehe.
Mafuta niliwaza kitambo. I think nimekuwa kwa gym for long, eh?
Naam.
And then na try kukata hiyo tumbo. I do gym every day. And then I really want that flat tummy.
Lakini ngoja nikuulize swali Justina.
Kwa sababu ya kuvaa manguo. Mostly mi napenda kwanza kuvaa nguo, nasikia nguo imeingia mahali palipo.
Naam.
So wakati navaa nguo nasikia bumps. Again, Lofty, you don't understand. Sisi wanawake ni kujifanya pale nje ati hawataki mafuta yatolewe kwa tumbo.
Kila mwanamke anataka.
Do you know what we go through? Kila mwanamke hata wako
Hata huyu nyanya iwataka.
Uongo.
kwa nyumba muulize.
Hata nyanya iwataka.
Hata nyanya huyu akikwambia ile struggle tunapitia wakati unavaa nguo lako nzuri, maybe unaenda wedding mahali ama unaenda event mahali ama unaenda kanisani. Unakuta hata uweke ndera ifike hapa, utakuta kitambi kimekaa ni kama mimba.
Naam.
Wacha kikae.
Kinakaa kama mimba.
Kinagonga dera.
Wacha ikae.
Sasa unakuta corset, unaweka corset kama mimi mwanamuziki. Mimi nikiweka corset na vile mimi nimebeba huku nyuma, unakuta nafinywa na zile macorset, alafu kuna jua. Nikiperform ile miondoko yangu nachoka, nachoka hapo na nakufa.
Miondoko.
Na bado unataka kuongezea. Lakini
So that, no, huku nyuma akuniumi.
Sasa ndo maana sasa anataka, kama nimemwelewa Justina, anataka kuondokea huo udhia wote, badala ya kufunga makoset ang'oe tu.
Kushindia kufunga corset 1, corset 1, corset 2.
Ang'oe paka huko nyuma.
Achonge huku, achonge tumbo.
Nataka kuchonga kwa sababu ya hiyo shida.
Sasa ngoja nikuulize, manake naona.
Kama mimi ni mtu ambaye nafanya MC, nasimamanga kwa event kutoka asubuhi mpaka jioni.
Ni event gani hiyo ya masaa 12?
Na jioni weddings nafanya MC na pia naimba.
Naam.
Wewe unajua naweza perform nyimbo 7 na natingisha kutingisha, ndo kazi yangu, nitafutie mtoto wangu. So ile mafuta ukiwa nayo unakuta ile
Waniangalia mimi na anayeongea ni Justina Bikazo.
corset, ndugu yangu, acha nikwambie ndugu Jundu, wewe unanielewa. Ile corset inakufinya hapa chuma, ingine hapa,
Oho.
Basi
hapa.
Elewaneni.
So unakuta ile corset inakusumbua, unakuta ukiwa mbele ya watu you're not comfortable.
tuwaache nyinyi kwende kipindi kwa sababu nyinyi ndio mnaelewana. Haya, ngoja kidogo Justina,
Naam.
So hiyo kitambi tu ndio.
umezungumzia sana mwonekano wa nje kama mwanamke ambao unatarajia kupata mume, na tumeona toka kitambo umekuwa ukisema unatarajia, unatarajia mpaka leo hujapata. Sasa kuna mambo mengine, kuna mambo mengine ambayo unaona labda pia unafaa kuzingatia.
Maybe nikitoa mafuta nitaonekana.
Tuangazie kwa sababu kuna yule jamaa alisema mwanamke ambaye anaongea kama redio hataki.
Kama huyu sasa.
Kwa sababu nao ni redio.
Lakini
Lakini ngoja niwarudishe nyuma kidogo.
Mimi redio.
kidogo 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 Bikazo, alafu tuende kwake. Naam, Bikazo.
Ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Tukifanya na yeye kipindi nyuma kidogo, alisema nataka mume wa gari, mume wa
Naam.
Helicopter, chuma.
pesa, mwenye anakuja hivi hivi sivyo.
Naam.
Tena huyu huyu amesema anataka kupunguza, vingine vitoke huku vije huku nyuma.
Naam.
Sasa ndo na mimi na manake si ataolewa, anataka mume. Akiwa na mimba hii haitarudi tena, sitarudi. Sasa ni kama tunashindana na Mungu vile alivyotuweka.
Na hapo kwa redio kidogo tu Justina, na hapo kwa redio.
Wakati wacha nikueleze.
Ngojea. Halafu mwanamume mwingine amesema vizuri sana. Japo wanaume huwa wakitongoza hawajui wanatongoza kina nani. Lakini mmoja amesema redio akifika kwa nyumba ni kama sasa matangazo ya vifo yameamka.
Kwa nyumba hataki.
Sasa naye vile alivyosema ni sawa sawa tu na Justina. Huyu labda olewe, sijui.
Mnajua
Mom,
Basi muoe wewe.
Lofty tushikanishwe hapa.
mimi unajua leo mimi Justina, leo mimi sasa
Sasa
Wamuoa leo, kesho wenda jela wewe.
angalia Bikazo
kuna kitu moja mam nataka kujibu kidogo.
Haya, sasa ni nani anazungumza jamani? Haya. Ni
Nijibu kidogo mam.
kidogo tu
hii redio tuizime kidogo, Lofty.
Huyu azimwe huyu.
Justina, kabla kuja kwako, unajua mara nyingi sana tukiwa hapa Bikazo huwa yasema yeye ni msumeno wakata mbele na nyuma.
Ndio nataka kumkata.
Leo mimi ndo nimegeuka msumeno kwa sababu mimi namuelewa Justina, nyinyi hamumuelewi.
Kwa nini wamuingilia vitu ambavyo havijengi? Sasa wewe kwa hivyo unajua katika wale wanaume, manake nimeona hata waliohojiwa wanaume tu. Na wakasema kabisa wanaume wengine wanaangalia miguu, wanaume wengine wanaangalia macho, mwingine akasema zaoa mtu kumbe umeoa redio. Unaona vile walivyosema, kumaanisha wanajua.
Naam.
Sasa yule mwanamke ambaye ama tuseme yule Msichana ambaye anatafuta mume haji na vigezo kama hivi.
Au amesema kuna wengine wanaangalia shepu.
Sijakataa,
Naam.
Miguu,
lakini yule mwanamume ambaye anajua uhalisia wa binadamu atajua kuna shepu bandia na shepu zilizo sawa.
Hivi wale si wanaume wale walioongea Bikazo?
kuna kitu moja mama unapaswa kujua.
Ehe.
In public watu wanasema, hey, sipendi mwanamke anakaa hivi, mwenye anavaa hivi. While in private wako kwa simu wanatazama miguu ya wanawake kwa online na wanatazama mauso za wanawake wale beautiful.
Hakuna hilo. Kwa sababu gani?
Semu.
Akiwa mmoja wao sasa,
Hakuna kitu mbaya kama wanawake tuwa encourage waendelee kuwa wachafu na
na ndio maana
Ehe.
wajiachilie. Kama una pesa ya kutoa mafuta, enda gym.
Kitu chengine naam.
Kitu moja mam, kitu moja mimi kama Kasuku ama kama redio, kwa redio
usiniambukize. Hupati mume, hapati.
Atapata, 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 atapata.
Ah, ehe, endelea.
usinilaani kwa sababu mimi ni mtoto wako.
Usimlani.
Mimi simlaani,
Mimi kuna kitu moja nataka mamu uelewe.
Ehe.
Mimi naongea kukula. Mimi kuongea ndo chakula yangu.
Aha.
Mimi nafanya MC mdomo.
Mm.
Mimi naimba mdomo. So mimi natumia mdomo wangu kuleta pesa kwa meza. So kwa nyumba hata siongeangi, hata sijuangi kile kinaendelea kwa nyumba.
Mhm.
I don't love noise when I'm in the house.
lakini kwa
Okay.
Mm.
So I don't like also kama ni mwanaume ninaolewa na yeye.
Na kizungu ameimarika sana Justina.
Sipendi mwanaume wa noise.
Sana.
Sipendi mwanaume ambaye analeta manoise katika masikio yangu.
lakini kwa sijakataa. Unaona, ngojea kwanza.
So mi napenda mam nakueleza
Yes, anasema sasa ubaya
Ehe.
kwamba
wa wewe hutaki mimi niongee.
Ngoja kidogo, ngoja amalize, ngoja amalize
Haya, piga hiyo kengele jamani.
mam, Kasuku ni kwa mtandao.
kidogo. Ehe.
Lazima nikuwe Kasuku kwa mtandao nifanye advertisement kule.
Eh.
Sasa kwa saa hii tuko kwa TV na wewe umejinadi, unasikia?
Naam. Ehe.
Na kujinadi kwako umesema unatafuta mume, na tena
Mam, nitapata mume.
Kidogo tu
unatumia
Ngoja kidogo Justina.
Justina.
tena anatumia ukasuku kujinadi.
Ehe, ehe.
Sijui kama unanielewa.
Ehe.
Ehe.
Nakupata.
Ukasuku.
Hapa hatuko kwa harusi, lakini yeye anatumia ukasuku kujinadi.
Ehe. Lakini
Unaona sasa mwanamume akimtazama anasema yule mwanamke gani kio atakuwa wa kelele.
Wacha nikueleze.
Hebu ongea jinsi ulivyosema kwamba siku hizi umeanza kujifunza sijui sauti gani.
Umeanza kubadilisha vitu
By the way,
Hebu jaribu kuongea hivyo.
fulani.
nimeanza kujifunza kuongea sexy.
Mm.
Kuongelesha mwanaume sexy, unajua, baby, how are you? Mam, ni muhimu kwa sababu generation yako hakukuwa hiyo. Saa hii wale wanaume tunapatana na wao wanataka kupembelezwa.
Ah, lakini mimi niko na swali.
Hawataki mtu mkali kwa nyumba, wanataka sexy voice.
Aya, kidogo Kadzo, kidogo Justina. Mimi kwanza hii kengele ningepewa mimi.
Naam.
Mimi naona pia tunaangalia mambo ambayo kidogo hayaleti msingi, kwa sababu kuna wasichana wengi huku nje wanatafuta waume, wamefika mpaka 40, 45 hawajapata.
Naam.
Na labda wengi wanajiuliza, na Justina kwanza wewe nakuona ukielekea hapo.
Kwa sababu ya kitu moja.
Kwa
Kwani
40 ama 50.
sababu ngoja tuangalie uko na umri gani?
ako umri gani Justina?
Justina mimi nikimwangalia anaelekea 50.
Bado sijafika third floor.
Ngoja nikwambie.
Nimeelekea 50.
Wacha tupate swali la Frida kwanza jamani.
Ehe.
Frida, swali lako
Hebu tuangalie vitu vya msingi ambavyo we Justina kama mtumishi wa Mungu na kioo katika jamii, kiukweli ungekuwa na dadako mdogo ungemwambia azingatie yapi ndio aingie katika ndoa
ili apate mume mzuri.
Yeye kama dadako mdogo.
ambayo itasimama?
Mi nadhani kwamba mwanamke ni character na mwanamke ni kuwa king'ang'anizi, mwanamke hardworking. Kwa wakati huu si ule wakati tulikuwa tunategemea mwanaume peke yake. So hata mimi nikitaka mwanaume mwenye ni tajiri, nataka asla millionaire ama asla mwenye ako na pesa. But also I still need, yes, anatia bidii kwa kutafuta na pia kitandani, kwa sababu asipoweka bidii sasa tutafanya aje?
Yaani ana pesa lakini bado anatia bidii.
Kwa sababu Yesu, unaelewa, tunahubiri kusema ukweli,
Mm.
Naam.
lakini mwili haijui Biblia.
Naam.
Mwili hii imeumbwa kivingine. So kitu ile nasema ni kwamba mwanamke ambaye anajiandaa kuja kuolewa ajue ya kwamba hapa nje watu wenye wako hapa nje wanataka kuona msichana mnyenyekevu na hardworking woman.
Mm. Wewe umenyenyekea?
Wale wanawake wanakaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, lazy women.
Wakati wao ulipita.
Wakati ulipita. Wakati wa kuolewa ukae kwa nyumba ulipita.
Lakini lofti ngoja.
Wakati huu ni karne mpya ya mwanamke anapaswa kwenda kutafuta, lakini mwanaume na yeye pia akuwe mwanaume mwenye ana authority.
Kutafuta.
Ukitaka kuwa na authority kwa nyumba, na sisemi kwa ubaya, mwanaume awe na uwezo,
Umesema vitu viwili Justina.
Lakini lofti.
kwa sababu ukiwa huna authority una intimidatiwa.
Katika swali
Wakati kama huu kuna wanaume wengi wamekuwa intimidated mpaka wanaitwa scarecrow ama wanaitwa tu yani picha picha kwa nyumba.
madude dude tu, madude.
Wewe ni picha kwa nyumba kwa sababu alipi fees, maybe kazi yake iliisha na COVID.
Ah.
So kama mume wako maybe alikuwa stable, alikuwa na support familia, alikuwa anajigangania na maybe kazi imeenda chini, huwezi dharau mume wako.
Aha.
Kitu ya kwanza kwa mwanamke ni respect kwa mwanaume.
Aha.
Ukitaka mwanaume wako hata awake, yani mwanaume Mwanaume ili
Kengele kwa Justina.
Ngojea.
pia mwili wake uamuke, lazima mwanamke awe wa respect.
Haya sawa.
Aya, hapo hapo kuna hoja
Haya ngojea.
Haya.
Manake
moja,
Ehe.
amesema,
Frida.
Naam.
amemuuliza swali, hakuuliza swali lake.
Naam.
Amemuuliza dadako mdogo.
Ndo akawaelezea,
Manake yeye dadake mdogo yeye ameenda kwa mwanamume, dadake huyu ni msichana.
amesema
Unaona?
Ameelezea.
heshima, unyenyekevu
Nimesema heshima na character
Unyenyekevu.
na character na
Sijakataa.
na kumkuwa king'ang'anizi kwa
ung'ang'anizi.
Halafu umesema
hard working.
Haya, tunamalizia ehe.
sijakataa. Halafu umesema mimi Loft ni msichana, si ndio?
Naam.
Natafuta mwanamume, mwanamume huyo mwenyewe simjui. Lakini akili yangu inaniambia natafuta mwanamume wa gari, natafuta mwanamume wa nini, na mimi mwenyewe hata baiskeli sina.
Naam.
Lakini maoni yangu yako kwa mwanamume wa gari.
Naam.
Kumaanisha basi hawa wengine hata wakija, mimi kwangu siwataki, natafuta wa gari.
Siwataki kweli,
Na kumbe huyo wa gari Mungu si aliyenipa,
Yes.
Ankupa wa baiskeli.
amenipa huyu ndo akanipe gari mbele.
lakini Mungu anakupa uombacho.
Na hayo ndio matatizo tunayapata.
Kuna kitu moja mama unapaswa kuelewa. Hii generation si ile ulikuwa unapelekwa kwa mtu, unaolewa na mtu.
Hakuna cha mambo ya generation hapa.
Kitambo generation ilikuwa unaweza pelekwa na urafiki wa boma, unapelekewa mwanaume anakuoa.
Naam.
Walikuwa wanajua ni nani anapaswa kuoa msichana wao, wanakuchagulia.
Haujichagulii. Siku hizi unajichagulia.
And then also saa hii unachagua, unajichagulia, na pia unajua kitu moja mam, tusikose kuangalia, tuko na generation ambao ni ya sasa
Hata mpaka saa hii si unasikia tulipatana. Hai. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini unajua ehe.
ambao inaelewa kwamba wanahitaji mume ambaye ako na uwezo. So kitu yenye tunaweza sema ni kwamba if you love somebody, get married by that person you love, but also encourage the spouse to work. Kwa sababu hapa nje mimi ni mume na mimi kwa nyumba, mimi ndio bibi na mama, bibi na bwana.
Bwana.
Naweza kukwambia the struggle I go through to provide.
Sasa una
So hizi mabill kulipa si rahisi. Kama hivyo ndo wanaume wanapitianga enyewe, saa hizi siwezi ingia tena kwa ndoa ingine ya kuprovide. Una understand?
Aha, aha.
So saa hizi mimi ndio provider. Nataka Mungu akinifukisha hii bridge niingie kwa provider, mtu sponsor,
So unaenda lini
Lakini sasa huyu wa
mtu ambaye
ng'ambo?
helicopter umepata?
anasaidia mahitaji.
sasa tangu ajinada shapata.
Justina, tunamalizia dakika 10 za mwisho kumalizia.
Okay.
Tunamalizia kauli yako ya mwisho, unasema nini tukimalizia?
Okay. Kwa majina anaitwa Justina Syokau aka Madam 2020.
Oh, nilikuwa nafikiri ni ushauri. Haya, endelea.
Nikimalizia naweza sema ya kwamba kwa hii mada ya leo, kama wewe ni mwanaume unajiandaa kuoa ama kuolewa msichana, oga vizuri na urudi soko.
Na urudi soko.
Kama ulikuwa disappointed ama heartbroken by somebody, usikae hapo ukilia au ukiregret. Maisha ni marefu, kuna mrembo huko nje mwenye anakungoja. Kuna mwanaume ako ameenda gym, ame workout, anakungoja.
Haya.
Kwa hivyo Mungu ametuwekea baraka pale mbele, watu wasikufe moyo.
Haya, sawa. Wacha tumsikie nyanya jamani, tukimalizia.
Okay. Okay.
Unajua vile anavyosema si kwa ubaya, lakini kwa yule ambaye anatafuta mke hataoa. Ati hawa wako hapa lori nzima, twendeni tukajagu, hakuna atakayekuja. Kwa sababu vile ninavyojua na heshima ya mwana wa kike, huwezi jinadi.
Aha, sawa.
Watu wanajisomea. Lakini sasa wamegeuza ati generation, generation, generation haijakuja na maumbile ndugu yangu.
Mam, tukikosa
Generation haijakuja na heshima.
Haya, huu mdahalo unaona tutaendelea baadaye.
kusema generation vile imeenda, mam, wakati
Hatutamaliza hapa Frida.
Haya
wako tulikuwa
Haya,
yameisha.
tunanunua unga, tuongee kuhusu generation.
piga hiyo kengele. Haya, kengele ikipigwa ni watu
Tushamaliza.
Tumemaliza.
wanyamazi.
Okay.
Haya, mtazamaji huyu huyu Justina tu pia vile vile pia ako na album ambayo amesema inakuja karibuni na ndani ya Sikiza.
Inakuja lini?
Inakuja hii mwaka inaingia, kwa sababu nilikuwa nifanye hii mwaka, lakini wasanii wengi ambao tulikuwa tunafanya collaboration wakawa hawawezi travel Kenya wakati wa siasa.
Haya.
So saa hizi ndio tunaendelea kuandaa ile album. Nashukuru Mungu sana kwa support yenu.
Haya, asante.
So naomba wale ambao mko
Nakuomba.
Justina ni hivyo.
hapo nje
Ni hivyo tumemaliza
Naomba uolewe
waweke Sikiza.
kipindi jamani, tutafukuzwa.
na nini?
Tukutane saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV Weekend.
Aolewe na mume kama
Kwa heri.
aolewe na.